John's kimeanzisha mikutano ya utafiti itakayoendeshwa kila mwaka kwa lengo la kukuza shughuli za utafiti nchini ili tafiti hizo ziendelee kuzinufaisha jamii za ndani na hata za nje ya nchi. Kuringe Mongi ana taarifa zaidi.
Akifungua mkutano huo uliowahusisha watafiti wa chuo hicho pamoja na vyuo vingine vya hapa nchini na hata Uingereza na Marekani, makamu mkuu wa chuo kikuu cha St. John's Profesa Emmanuel Mbena amesema kupitia mikutano hiyo iliyoanza vipaumbele vitabainishwa.
Ni kubaini maeneo ambao watu wetu, staff wetu wanafanya utafiti, ili tukisha ainisha hayo tuone ni maeneo gani, ili tuweze kufafanua vipaumbele vyetu kwa kuzingatia matashi ya wanataaluma wetu, lakini pia uwezo wao wa njia za utafiti, lakini pia tuone maeneo ambayo tungetaka kutoa mchango kama chuo kikuu kwa maana ya kufanya utafiti.
Aidha, kwa upande wa chuo kikuu cha St. John's, Profesa Mbena amebainisha kuwa jamii imeendelea kunufaika na tafiti zinazoendelea kufanywa na watafiti wa chuo kikuu hicho, ikiwa ni pamoja katika nyanja za kemia na hata theolojia.
Tafiti ambazo zinafanyika sasa nyingi zinahusiana na maeneo ya utaalamu.
Kupitia mkutano huo unaoendeshwa kwa muda wa siku 3, watafiti wanapata muda wa kujadiliana kuhusu masuala mbalimbali yanayoizunguka jamii, lengo likiwa ni pamoja na kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazojitokeza ndani ya jamii kupitia tafiti. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.